Imesisitiza kuwa itazidi kufanya uchunguzi katika sakata ya mishahara inayolipwa kinyume na sheria. Uchunguzi wa hivi punde ukionyesha jinsi kuna watu waliosajiliwa katika mfumo wa mishahara kabla ya kuzaliwa huku wengine wakipokea mshahara kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Akizungumza na wanahabari, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema bayana kuwa uchunguzi huo pia umebaini kuwa baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanapokea mshahara zaidi ya mmoja kufuatia malipo yanayotekelezwa kinyume na sheria. Uchunguzi huo sasa umedhihirisha kuwa ulanguzi huo umegharimu walipa ushuru shilingi bilioni 6.2.
Arrears amounting to over 500 employees paid salary arrears accumulating beyond 6 months. It's the same kind of issues. Employees sharing same bank account, employees earning special salaries, employees earning commuter and transport allowance which are not properly supported, employee paid salaries, salary market adjustments, arrears accumulating beyond 6 months, arrears for months not worked but paid, employees paid duplicate arrears to a tune of 45 million Kenya shillings, employees earning varied upwards with no change of job group.
Na kwingineko.